The Honorable Martha Wangari Karua.
Kutangazwa kwake Martha Karua kama mgombea mwenza wake Raila Odinga chini ya muungano wa Azimio kumezua hisia tofauti, huku wengi wakifurahia nafasi hiyo kutwikwa mtoto wa kike. Eneo la Ukambani linavutia hisia tofauti.
No Kalonzo!
Wakazi hao sasa wakitaja kutelekezwa na muungano huo baada ya kufeli kuweka kile wanachodai ni ahadi ya kumpa Kalonzo Musyoka nafasi hiyo.
Tumetemwa tena, sijui ni kudharauliwa, sijui ni kama Wakamba ni by the way, ni kama watu tu wamekuwa mahali tu wanachukuliwa wakati kumeharibika.
Katika kaunti ya Kitui sasa wakitaja kuwa huenda wakafeli kumpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga kwa azma yake ya urais ifikapo Agosti 9.
Raila ametusumbua sana kutoka 07, 2013, 2017 na ametupatia headache hata 2022.
Tumeona madharau ile Raila amekuwa akitufanya. Raila hata kwa sasa hivi amemteua Karua, mtu hata hana chama, kama naibu wake.
Hata hivyo, kwa wengine katika eneo hilo la Ukambani, ngoma hiyo iliyomsukuma Kalonzo Musyoka kuangazia ndoto yake ya kuwania urais, sasa wakitaja kuwa kuondoka kwake hakuna athari yoyote.
Ni jambo la busara, manake ni mara ya kwanza kuwa na mgombea mwenza wa president wa mwanamke.
Na ni kuonyesha kwanza yeye atafuata mambo ya one gender, ni one thirty gender rule.
Kufikia sasa, huku hisia tofauti zikizidi kusheheni, kiti moto cha iwapo Kalonzo ameondoka kihalali kutoka muungano wa Azimio kimesalia mikononi mwa mahakama ya vyama vya siasa. Anajiri juma moja tu baada ya kiongozi wa Maendeleo Chapchap kutoka eneo la Ukambani na chama cha PAA kutoka Pwani kikiwa ni chake Amason Kingi kikijiondoa kwa muungano huo na madai sawia na yale ya chama cha Wiper yakiwa kufeli kuangaziwa usawa na haki katika mikataba walioweka saini. Milia Kisenya, Runinga ya K24.